Waliopatwa janga la moto ni wanafunzi 76, na kwa bahati nzuri tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hao wanafunzi hakuna aliyeathirika hata mmoja, pamoja kwamba jengo lote limeteketea na mali zao zote. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa uongozi wa mkoa ukishirikiana na uongozi wa wilaya, baada tu ya kupata taarifa mlifika kwa wakati na mkatusaidia.
Ya, tunamshukuru Mungu ametupa siku nyingine leo. Jana usiku wa manane nilikuwa hapa, kwa hiyo hata asubuhi nilipambana masaa ya kuamka, tukasema tuamke mapema ili tujiridhishe kwamba watoto wetu wanaendelea kuwa na mazingira bora zaidi ya yale tuliyoyaacha jana. Kwa hiyo na mimi nimefika hapa, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa njia alivyoweza kutufanikisha. Ndugu zangu watoto, mkiona vitu vimekuja hapa, wote walitoa kwa moyo wa uzazi. Ni kama baba zenu na mama zenu wamekuja kufanya nini? Kuwasaidia kuhakikisha mnarudi kwenye maisha yaliyostahili. Magodoro yale yaliyoungua si yalikuwa ya kwao, walitoka nayo nyumbani. Kwa hiyo watoto, haya magodoro sio mali ya shule, ni mali yenu, ni mali yenu. Wekeni namba, wekeni majina, wekeni alama, watu wasiwapore. Tunaelewana vizuri? Bwiru oye! Bwiru oye! Bwiru oye! Kuna mdau mmoja, baba yetu anaitwa Mzee Gachuma. Yeye amesema watoto wao wote wapate suruali nyeusi, wote 76. Hebu mwalimu, hebu nieleze wanapataje hizo suruali? Fundi anakuja, wanashonewa, manake pesa na gharama yote tayari. Njoo, njoo zungumza, wasikie hapa. Panda hapa, sikia hapa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tayari wameshapimwa na fundi anakuja hapa hapa, kazi inaendelea hapa hapa, ndani ya siku 2 watakuwa wote wana suruali.
Ndio. Ashone smart, sio anajifunzia. Wapendeze hao watoto kuliko watoto wote hapa mkoa wa Mwanza. Suruali zinyooke. Lakini kuna viatu ambavyo tumesema wapewe vya ngozi, sio plastiki. Hivyo viatu wanavaga watoto wanaokwenda kwenye ubarikio au wakati wa Idi au Pasaka au Christmas, ni viatu vya sherehe vya kisasa. Sasa mkuu wa shule au wenye maduka waje wapime, walete viatu huku, si ndio? Kwa hiyo badala ya ninyi kutoka kuhangaika hangaika, tumewambia wote wenye viatu waje vya watoto form 1 waje, watawapima, baadaye mtapewa hela ipo. Sawa? Kwa hiyo wote leo, kesho muda kama huu, kesho kila mtu awe na mokasi yake imetulia. Na pia kuna magodoro haya mnayoona haya. Haya magodoro ni kiwango cha juu mno haya. Kama una uchovu ukipumzika tu unatulia, una relax. Ukiamka asubuhi material yanaamka, unaendelea kuchanja. Na haya magodoro ni mali yenu watoto wote hawa 76. Amewaletea haya magodoro na shuka, ametuletea baba yenu mzee ambaye anasimamia Desk and Chair Foundation. Baba, nyosha mkono. Mnamwona baba huyo? Mzee sina chandarua tena. Sio hayo tu, amesema watalaleaje magodoro akaumwa na mbu. Ameleta na vyandarua vya kisasa. Kuna sweta niliwaambia ambazo amewaletea Mheshimiwa mbunge wetu Dr. Angelina Mabula. Kuna benki yetu pendwa ya NMB. Iko wapi? Asante. Hebu nyosha mkono kidogo. Naomba azungumze kidogo. Naye ameleta bati.
Tunawapa pole kwa janga la moto mlolipata, na nimeambiwa kwamba ni vijana wa form 1. Poleni sana. Sisi kama benki ya NMB Tuliposikia janga hili tumeamua kuja kuungana nanyi mara moja. Tuliambiwa kwamba kuna bweni ambalo linajengwa na liko kiwango cha kuwezeka, nasi tumekuja na bando 11 za bati geji 28 zenye thamani ya shilingi milioni 5. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa benki ya NMB, naomba tukukabidhi bati hizo ili kazi ile ambayo mkurugenzi ameahidi kwamba wanaenda kuifanya basi ikafanyike na watoto wetu waweze kurudi shuleni kwa haraka.
Vijana wenzangu, hamjambo? Nimekuja tu wapeni pole, poleni sana, lakini mambo hayo kwenye maisha huwa yanatokea kwa kweli. Yanapotokea hapo ndio utakuta wakati mwingine vitu vinavyotuunganisha. Lakini taarifa nimezipata asubuhi leo, niliwasiliana na mkuu hapo, ndio akaniambia kuna vitu vinahitajika. Basi hayo mnayoona hapo, kuna baadhi ya vitu vimechangiwa na taasisi ambayo mimi naisimamia. Lakini janga hili au tatizo hili lisiwavunje moyo wala isiwaogopeshe. Iwe ni funzo kwetu, na nie vijana ni wanajeshi wa kesho. Nie vijana ndio sasa mnaweza mkuwa kwenye nafasi ya mkuu kama alivyo leo. Huko sisi kote tumeshapitia na mambo hayo hayajawahi kutokea kikubwa, lakini mambo madogo madogo hata na sisi tumepitia. Endeleeni kuombea hao waliofadhili, endeleeni pia na nyie wenyewe kuomba, lakini kikubwa fanyeni jitihada kubwa sana muendelee kusoma vizuri, maana shule mlionayo nafasi kupata hapo ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo nyie mna bahati ya pekee kuwa kwenye shule kama hii ya Bwiru Boys. Enzi zetu tulijaribu kuja hapo tukashindwa, tulifeli. Kwa hiyo nyie mna bahati sana mko hapo, na muendelee na jitihada hizi ili kesho tupate viongozi kama tulivyonavyo hapo mkuu wa mkoa.
Naitwa Njita Makoe Sima, nasoma form 1E. Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa janga lililotokea, hakuna mtu yeyote aliyepata madhara yoyote katika janga hilo. Na pili, naishukuru serikali ya Mwanza kutuletea hivi vitu ambavyo magodoro, mashati, mashuka pamoja na neti, ambapo tulipata janga, vifaa vyetu viliungua. Hivyo nawashukuru sana na naahidi kwamba nitasoma kwa bidii na nilete maendeleo katika nchi yetu.
Kwa majina naitwa Andrew Esaya, nasoma form 1E. Kwanza nashukuru serikali kwa kutuletea hivi vitu ambavyo jana viliungua. Pia naahidi serikali nitasoma kwa bidii nipate division 1.